Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club wanakuambia kwamba mwaka huu wa 2020 2021 kwenye msimu wa ligi ya Vodacom Tanzania tuna jambo letu, na jambo lao watu wengi wanajua kwamba ni kutoa ubingwa, lakini pia unaambia kwamba sio kutoa ubingwa tu wa ligi ya Vodacom Tanzania, bali makombe yote ambayo wataweza kushiriki kwa msimu huu watahakikisha makombe yote wanayachukua. Tunaangalia kuna kombe la Mapinduzi, lakini pia kuna kombe la FA, kombe la shirikisho la Azam. So kuna makombe kama matatu hivi ambayo Yanga Sports Club wanashiriki msimu huu wa 2020 2021. Na Yanga Sports Club wanakuambia kwamba wanahakikisha wanatwaa makombe yote. Tuliangalia kikosi ambacho wamekisajili kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021 kupitia dirisha kubwa la usajili. Wamefanya usajili mkubwa sana na wenye thamani kubwa, na tumeona matokeo yale ambayo wameyapata kupitia usajili mkubwa ambao wameufanya, na hadi hivi sasa ni timu ambayo tunaita unbeaten team kwenye michezo 18 ambayo wamecheza, wameweza kupata michezo 13 za ushindi, lakini pia na michezo mitano ambayo wameweza kupata draw. Ni matokeo ambayo ni mazuri, na tukiangalia bado ni timu ambayo ipo kileleni hadi hivi sasa. Lakini pia unaambia kwamba kuhakikisha malengo haya yanatimia, lazima wafanye usajili mzuri, lakini pia kupitia dirisha dogo la usajili. Kuna safu ambazo zimeonekana kutokuwa imara kwenye upande wa Yanga Sports Club, safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kupitia dirisha dogo la usajili wanaenda kushusha mashine ambazo zinakuja kukandamiza mabao ya kutosha. Yaani kwenye michezo 18 ambayo wamecheza, licha ya kuwa na washambuliaji wanne, Yanga Sports Club safu yao ya ushambuliaji imepata mabao 9, kitu ambacho Yanga Sports Club wanakuambia kwamba hawawezi kuwa na imani nacho kwa malengo walionayo ya kutoa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Unaambia kwamba Heritier Ebenezer Makambo ashamalizana na viongozi wa Yanga, kilichobaki ni kumuona akitua Jangwani. Heritier Makambo ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni hatari kabisa. Nadhani kama tuliweza kumshuhudia kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu 2018 2019 tuliona balaa lake. Alimaliza msimu wa ligi ya Vodacom Tanzania akiwa na magoli 16 na aliyekuwa top scorer alikuwa ni Meddie Kagere, raia wa Rwanda ambaye anaitumikia timu ya Simba Sports Club, yeye aliyemaliza msimu kwa mabao 23. Lakini pia aliyekuwa anafuatia ni Heritier Makambo, alikuwa na jumla ya magoli 16. Kumrudisha Heritier Makambo ili aweze kuimarisha safu ya ushambuliaji ambaye anaonekana kuwa vizuri zaidi kwenye ligi ya huko nchini Guinea akiwa anatumikia klabu ya Horoya AC. Na mchezaji huyo aliweza kufanya vizuri kabisa na wanajangwani wanampenda na wanamtaka kwa sababu ya kile ambacho aliacha amekifanya. Na Heritier Makambo ameshamalizana na viongozi, unaambia kwamba muda wowote utaona akitambulishwa ndani ya Yanga Sports Club. Heritier Makambo ni raia wa DRC Congo na ni miongoni mwa washambuliaji au mastrika ambao ni makini kabisa. Na viongozi wa Yanga Sports Club kupitia GSM wanasema kwamba wameshamwaga pesa na mchezaji yule tayari ashamaliza kila kitu, kilichobaki ni kuona akitua Tanzania na kujiunga na wana Jangwani. Usajili wa Heritier Makambo utakuwa ni mkubwa sana kwa Yanga, lakini pia ukiangalia na aina ya kikosi ambacho anacho hadi hivi sasa, lakini pia na aina ya uchezaji wa Yanga na matokeo ambayo wanayapata kila timu na nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa, Heritier Makambo anakuja kufunga magoli mengi. Ile safu ambayo ilionekana kuwa butu ndani ya Yanga inaenda kuimarika kabisa, kwa sababu kuna maforward wawili ambao wanakuja kujiunga na Yanga. Wa kwanza ni Heritier Makambo, lakini pia Ferbedo naye atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanajiunga na Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili. Ni miamba wawili ambao wanajiunga na Yanga kuhakikisha wanaimarisha safu ya ushambuliaji. Je, unazungumziaje usajili wa Heritier Makambo ndani ya Yanga Sports Club? Hakikisha umeshare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.